Ya kuomba neema ya kutubu, neema ya kuona uchungu na machukizo moyoni kwa sababu ya madhaifu yetu ya kibinadamu. Tumwombe Mungu atupe neema ya kutubu kweli. Nia nyingine za misa: mtoto mmoja anamwombea marehemu Boni Komba pumziko la amani. Familia ya Joseph Mohe wanaombea marehemu Getruda Lucas Mohe na Kelvin Philbert pumziko la amani mbinguni. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa maisha aliyoijalia familia yake, anaomba neema na baraka katika familia yake ili iwe wacha Mungu. Anaombea marehemu wote walioko toharani pumziko la amani. Familia ya Agustini wanamwombea mama yao mpendwa Ernesta Dionis Maro pumziko la amani. Wanawashukuru mapade na masista kwa huduma kwa mama yao. Pia wanawashukuru familia ya Agustino kwa kumhudumia mama yao mgonjwa wakati wa uhai wake. Jumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi wanamwombea marehemu Gabriel Maganga pumziko la amani mbinguni. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Kwa ajili ya wokovu wangu, kwa mawazo, kwa matendo na kwa kutenda, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Utuonee huruma sisi watu wako na utusamehe dhambi zetu, kusudi adhabu tunayostahili kwa dhambi zetu iondolewe kwa msamaha na neema yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya 5 hadi ya 8 na sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 10. Bwana Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai Nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Neno la Bwana. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, naam, Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wafuasi wake Yesu walisahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Maherode. Wakabishana wao kwa wao, kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni? Mna masikio hamsikii? Wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Liturujia ya neno na adhimisho lote la asubuhi hii nalenga kutuhamasisha kukiri, kutambua na kukiri kwamba sisi tu wadhaifu, sisi tu wa dhambi. Nikitumia maneno ya somo la Injili, tuna mioyo mizito, tuna macho hatuoni ishara na neema ambazo Mungu na Mama Kanisa ameweka mbele yetu wazi wazi. Baada ya kutambua kwamba sisi tu wa dhambi, na hapo hata mmoja hawezi kusimama na Kinai kwamba mimi ni mtakatifu, mimi ni mwenye haki. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 3 aya 23 mpaka 26, anasema wote wametenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna anayeweza kusimama akasema mimi sina shida, mimi sina dhambi, mimi ni mtakatifu. Utakuta tu kuna kaharufu harufu hivi ka udhaifu, ka dhambi, ka kibinadamu. Baada ya kutambua hivyo, tunaalikwa kufanya jitihada ya kuweza kutoka kwenye udhaifu ambao tunayo. Naweza nikawa na udhaifu ambao na ninyi mnaujua, unaweza ukawa na udhaifu ambao na mimi naujua, na unaweza ukawa na udhaifu ambayo pengine ni wewe tu unajua na Mungu anajua. Lakini yote 9-10 tuna udhaifu. Jambo la msingi ni kufanya jitihada ya kupiga hatua kwenda mbele, kwenda kwenye ukamilifu. Na ninapofanya jitihada ya kutoka kwenye udhaifu, nisije nikaweza leo kushinda bila kufanya ule udhaifu nikafikiri kwamba nimefanikiwa. Sishindi kwa siku moja. Kwenda kwenye ukamilifu tunaalikwa kufanya mazoezi mara kwa mara. Nikifanikiwa leo, nifanye tena jitihada kesho, kesho kutwa. Ikitokea Ijumaa nikafeli, nisije nikakata tamaa, nikakaa chini nikasema basi haifai tena, mbona mimi nilifikiri nimeshinda? Hapana, hatushindi kwa siku moja, tunashinda hatua kwa hatua. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 utaona ile ndoto ya Yakobo ambapo kuna ngazi kubwa imewekwa kutoka duniani kuelekea mbinguni, na malaika wa Mungu wanashuka polepole na kupanda ngazi kwa ngazi. Japo wale malaika walikuwa na mabawa, hawakuruka. Walipanda ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Hivyo hivyo katika madhaifu yetu tutaweza hatua kwa hatua. Tunapokuwa kwenye dhambi ni kama tuko gizani, na jua linapochomoza ni kama neema inakuja. Soma katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Jua linapochomoza kutoka kule mashariki haliondoi giza, haliondoi giza pap, linaondoa giza pole pole mpaka mwisho wa siku unakuta mwanga umekuja na kumekuwa na nuru kubwa. Tumwombe Mungu tuende hatua kwa hatua, tukisindikizwa na kuwezeshwa na neema yake kufika katika maisha ya ukamilifu. Mungu anachukizwa na madhaifu yetu, anachukizwa na dhambi zetu, lakini anatuvumilia. Tumwombe Mungu neema ya kutubu kweli. Tusimame. Ndugu wapendwa, katika malaika tuutukuze wema na utukufu wa Mungu. Tuitikie kwa kuomba utusikie. Malaika wako wawalinde Baba Mtakatifu na viongozi wote wa dini dhidi ya maovu, ili waamini wapate ari ya kutenda mema.
Twakuomba utusikie.
Ulikinge taifa letu na majanga yanayoleta uharibifu wa mali na maisha ya watu wako.
Twakuomba utusikie.
Usituache tuvutwe na kudanganywa na tamaa mbaya, ili tukisha kuyastahimili majaribu tupokee taji ya uzima uliowaahidia wakupendao.
Twakuomba utusikie.
Kila mmoja wetu afuate maongozi ya malaika na kujiepusha na dhambi, ili upendo wako utawale duniani kote.
Twakuomba utusikie.
Ndugu zetu marehemu wakusanywe kwako na kurithishwa uzima wa milele.
Twakuomba utusikie.
Tunaomba haya yote kwa Kristu Bwana wetu.
Bwana, tunakutolea kafara hii ya kutupatanisha nawe na kukusifu, kusudi kwa huruma yako utuondolee dhambi zetu na uiongoze mioyo yetu yenye kuyumba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kutupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako linaloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Godfrey Ruwa'ichi na askofu wa St. Louis Gaspar Mahenge na wakleri wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gaspari na Magdalena wa Kanosa, mwenye heri Yohane Berini na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani
kama mbinguni.
Tazameni mwana-kondoo wa Mungu, tazameni yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Wanaheri walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo.
Wa Kristo ni utoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unipige. Sala ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Ee Baba wa milele, tunakutolea damu takatifu ya Yesu kwa msamaha wa dhambi zetu, kwa ajili ya roho za watu walio toharani na kwa mahitaji ya kanisa lako lote takatifu. Amen.
Tuombe. E Bwana, sakramenti yako tuliyoipokea kwa ibada itufanye tusafishe madoa ya dhambi zetu kwa majuto yenye machozi, na kwa ukarimu wako utuletee msamaha tunaoutamani kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Vita dhidi ya dhambi na madhaifu yetu ni vita ya kudumu, ni vita ya ndani, na vita ya ndani ni mbaya. Yaani hii ni vita ambayo ninapigana na mimi mwenyewe, napambana na mimi mwenyewe, unapambana na wewe mwenyewe. Isije ikafika mahali nikazoea au ukazoea ukasema mimi ndo niko hivi hivi, haya ndo madhaifu yangu. Tusizoee, bali tukimbilie huruma ya Mungu kila Pale pamoja na huruma ya Mungu, masanduku ya maungamo, kiti cha huruma ya Mungu. Lakini hapa mbele yetu tunayo altare hii ya huruma ya Mungu. Tumwombe Mungu mara zote atujalie huruma yake na kuikimbilia. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, sasa mnatumwa kutubu.